Awali wakili wa serikali mkuu Gabriel Malata aliwasilisha pingamizi la awali mbele ya Jaji Lugano Mwandambo akipinga kufunguliwa kwa kesi hiyo. Malata ambaye anashirikiana na mawakili wengine 9 alimueleza Jaji Mwandambo kuwa anapinga maombi hayo yamefunguliwa kwa njia isiyo sahihi. Amedai maombi hayo yamefunguliwa bila kuwekwa kifungu sahihi kinachoipa mahakama mamlaka ya kusikiliza na kutoa uamuzi dhidi ya maombi hayo. Amedai maombi hayo yamefunguliwa chini ya kifungu kidogo cha 2(3) ambacho kinaipa mamlaka mahakama kutumia sheria ya Jumuiya ya Madola. Malata amedai maombi hayo ni batili, hivyo yatupiliwe mbali, kwani hata mahakama iliwahi kutoa uamuzi dhidi ya kifungu hicho. Katika hoja nyingine, Malata amedai kuna hoja ndani ya maombi hayo kwamba kuna rufaa ambayo imekatwa ndani ya chama na bado haijasikilizwa, hivyo itachanganya mahakama. Amedai maombi yanaichanganya mahakama kwa sababu wamefungua kesi mbili kwa wakati mmoja, kwani kuna rufaa iliyokatwa ndani ya chama na kesi waliofungua mahakamani namba 143 mkwaju 2017. Pia katika hoja ya tatu, Malata amedai kuwa katiba ya Tanzania ibara ya 66(1) inaitambua uwepo wa aina tatu ya wabunge ambao wanachaguliwa, viti maalum na wanaoteuliwa. Amedai kifungu cha 86A cha sheria ya uchaguzi kinawaelezea wabunge wa viti maalum. Amedai kuwa maombi yaliyofunguliwa yanataka kuzuiwa kwa wabunge wapya kuapishwa, lakini jukumu hilo sio la mahakama bali ni muhimili wa bunge chini ya ibara ya 68. Akijibu hoja hizo, wakili wa waombaji Peter Kibatala amedai kuwa pingamizi hizo hazina hoja kwa sababu ni msimamo wa kisheria na kwamba inataka uweke zuio ikiwa kesi imeanza. Wabunge hao wameiomba mahakama kuzuia utekelezaji wa uamuzi wa Baraza Kuu la CUF kuwavua wanachama.
Hao tumefukuzwa na mtu anayejiita mwenyekiti Ibrahim Haruna Lipumba. Kesi yetu iko mahakamani na leo ndio imeshaanza. Hatuna wasiwasi na tunajua kwamba mahakama itatenda haki, sheria itachukua mkondo wake na haki itapatikana, haki itarudi kwa wenye haki wenyewe.
Na baadaye kulikuwa na shauri ambalo linahusiana na swala la kuweka zuio, maombi ya kuweka zuio injunction, shauri namba 447. Kwa hiyo mashauri haya mawili ndio ambayo yamesikilizwa katika mahakama ya wazi, na shauri hili namba 447 Mheshimiwa Jaji amepanga kulitolea maamuzi kesho kutwa tarehe 4 ya mwezi huu.
Kesi hiyo imekuja baada ya wabunge hao kuiomba mahakama hiyo kuweka zuio la wabunge wapya kuapishwa hadi kesi ya msingi waliofungua itakapoamuliwa. Beni Mwanantala, Star TV, Dar es Salaam.